Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kukutana leo hapa tena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu juu ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa ujumla wake ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho dhidi ya wapinzani wetu yamekamilika, kwa kuwa tunajua kabisa tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Azam ni timu nzuri yenye wachezaji wazuri na timu ambayo siku zote inacheza kitimu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni mechi ambayo inataka matayarisho ya kutosha. Kwa kujua hilo na kufahamu hivyo, basi matayarisho yote au tahadhari zote za kucheza mechi kama hiyo yamekamilika. Inshallah tuwaombee vijana wetu hawa. Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama. Na inshallah kesho washinde salama. Maana tunacheza jioni saa 1 ili na wao wakatimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa.
Asante sana mwalimu. Karibu coach.
Asante, shukrani kwa swali lako. Ni kweli kesho tunaenda kucheza na Azam. Nishasema maelezo yangu ya awali kwamba Azam ni timu ya aina gani. Tunaheshimu Azam, walimu wao, wachezaji wao na timu yao kwa ujumla. Kwa hiyo mechi ya dabi ilishakwisha, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba baada ya kucheza dabi tutacheza na Azam. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na Azam kama nilivyosema awali yamekamilika. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kesho ifike salama, basi tukashindane. Hilo ndilo kubwa.
Asante kwa majibu.
Mpaka sasa hivi, maana kesho mbali. Mpaka sasa hivi wachezaji ambao hawatakuwepo kwenye kikosi ni Kanouté, alafu hatuna nini? Mwenda ambaye juzi, mechi ya juzi alipata muscle pull, kwa hiyo pia hatakuwepo, na Jimson Mwanuke hatakuwepo. Lakini jambo la faraja ni kwamba nishasema awali kwamba Shomari ameanza mazoezi kidogo kidogo, ameshajiunga na kikosi. Kwa hiyo ambao watakosekana katika mchezo wa kesho ni hao, na mwingine ni Mzamiru. Kwa mujibu wa kanuni za waheshimiwa wao wenye mpira wao wenye ligi, bodi yao ya ligi, ukiwa na yellow card tatu basi unasimama mchezo mmoja, lakini wengine wote alhamdulillah wapo na inshallah kesho tutawaona.
Asante.
Kwa ujumla ni kwamba mchezo unapochezwa mambo yote yanatokea, mazuri yanatokea na mapungufu yanatokea. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo wetu uliopita. Kwa hiyo tukirudi kwenye mazoezi, jambo la kwanza ni yale mazuri kuyafanya mazuri yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu kuyapunguza kwa kiasi kubwa, ili mchezo unaokuja ili tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake yote yamefanyiwa kazi, mazuri yamefanyiwa kazi na hayo mapungufu uliyoyataja pia yamefanyiwa kazi. Asante sana.
Asante.
Nilifanya hivyo nikiwa na Coastal Union, yale yamekwishapita. Sasa hivi tunazungumzia Simba Sports na records za Simba na Azam zinajulikana. Kikubwa ni kwamba tunafanya vizuri ili mchezo wa kesho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi.